Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, uchafu wa kofia ngumu za pikipiki ni chanzo cha abiria kutokuvaa? Mama,
Mimi binafsi huwa napanda pikipiki, lakini kwa kweli mimi hata sipendi ile kofia, kwa sababu kwanza ukiifikiria imepita kwenye vichwa vingapi, watu wana mapunye, kila mtu ana matatizo yake, yaani maradhi ya ngozi yako mengi sana, na ngozi kuitibu ni kazi.
Labda tuulize wangapi wamewahi kupanda hiyo dobadoba nani
Bodaboda.
Aisee, tumepanda sana.
hiyo bodaboda? Wewe umepanda, tuambie uzoefu wako kuhusu hiyo.
Kofia. Cha kwanza kabisa unasemaga boda, ukipanda bodaboda uvae element ili kwa ajili ya kuokoa, ili kwa ajili ya usalama wako. Ikitokea ajali unaweza ukaanguka kichwa kikavunjika. Kwa hiyo element inakuwa inasaidia kichwa nini kisipasuke. Umeona? Sasa unasema kwamba element chafu, je, ni vizuri kuvaa au sio vizuri kuvaa? Cha kwanza, element ikiwa chafu si nzuri kuvaa. Hakuna mtu ambaye anaupenda uchafu kabisa, hakuna. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachoomba kabisa, kwanza wawe madereva pikipiki wawe wasafi. Umeona?
Inawezekana hiyo rafiki yangu.
Wawe
Hiyo inaweza utafuaje ile kofia? Mwingine ambaye alipanda.
Mimi nilivaa siku moja tu, sijarudia tena. Nikipanda pikipiki naambia sitaki hiyo. Ama tuende na soksi tumeziweka macho hapa nini, alafu ndo tuvae ile juu eh?
Ehe. Ama ufanyeje? Inakuwa mama, inapendeza sana ile mkivaa, inakuwa kama uko saluni.
Umeona eh? Kwenye dryer.
Inakuwa ile inafanana na ile. Sasa labda tuulize tu changamoto ambazo zinazotokea kwenye hizi kofia, watu wa huwa wanaziepuka vipi hizi changamoto za uchafu? Mama,
Mimi sipendi kwanza bodaboda, sijawahi kupanda bodaboda, lakini ninashauri. Unajua dryer kila mtu anaweka, lakini hauoni kwamba ile ni itaambukiza. Lakini nafikiri mtu alio anapenda kupanda bodaboda atembee na mfuko iliyo unaweza kunafahamu when they go for shower wanavaa ile kofia kama hivi watembee naye wakati wanataka kuwa dryer ile na nini helmet, kwanza avae hiyo, then wanaweza kuvarisha hiyo helmet.
Na mdomoni uvae kitambaa hivi kama ninja, yani utoke kama ninja, si ndio mama?
Ndio India wanapandaga wanafunga hivi kama hivi, basi kwisha.
Ehe.
Kofia japo na uchafu, lakini bado inakupa tahadhari wewe kwamba kama unapata ajali ulinde kichwa chako. Kwa hiyo unaangalia haya mawili kwamba uchafu na kupasuka kichwa. Kwa hiyo kama naungana na mama, kama kuna uwezekano ni kuchukua mfuko wa lambo kujivika, alafu uendelee na safari yako.
Ah, sio kweli.
Kuna siku nilibishana sana na bodaboda mmoja hapo Ubungo kwamba nikaambia siwezi kuvaa helmet, akaniambia dada, kama huwezi shuka, kwa sababu mimi nitakamatwa hapa. Kuna wale askari wa pale Ubungo ambao wanalinda sana bodaboda. Mimi nitakamatwa hapa, nikikamatwa wewe utalipishwa na mimi nitalipishwa. Akaniambia mimi nitalipishwa sijui 20,000 na yeye pia atalipa. Kwa hiyo kutovaa ziweje, ziwe nzuri, ziwe vyovyote vile itakavyokuwa, kuvaa lazima tutavaa kwa sababu ni sheria. Yeye mwenyewe angetembea na mifuko jamani, kuna vile vifuko vya Rambo, abiria wake anampa vile vifuko vinauzwa 100, vinakuwa 100 vile, ni kipakeji
Atatembea na vingapi? Atatembea na vingapi? Watu ni wengi, mtu anaweza akatoka
Bei
kidogo tu,
hapa hadi pale.
yake ni ndogo.
Hiyo mia bei yake ni ndogo.
ni kidogo. Maana wafanyabiashara wanamudu, unanunua nyanya za 500
Sasa hapo sasa vile unajaza uchafu.
Mbona wauza maduka wana lambo nyingi tu?
unapewa kile kimfuko eh?
Sasa hapo unakuwa unajaza uchafu sasa.
Kama unaweza, sio uchafu, ni
Huo ni uchafu sasa.
Uchafu ukitupwa,
kizuri tu
Wameanza kusema mabwana afya.
uchafu ukitupwa.
Mwanamke akisuka nywele ili isivurugike usiku kabla ya kwenda kulala, anavaa kofia fulani au kitu fulani anafunga ili nywele yake iwe smart asubuhi akiamka. Sasa kama anaweza kufanya hivyo, kwa nini asifanye wakati anavaa ile helmeti? Na nyingine helmeti, wakati unavaa unaangalia kweli ina chawa au hamna. Kwa nini unaweka tu?
Mkamwona.
Kwa hiyo unaangalia kama unataka kujihadhari kwamba chawa isiwepo au namna ya yoyote bakteria hayupo, bodaboda aweka kidogo ile na nini kama hiti au nini ile ya kuua vijidu wadudu, anapuliza kidogo, kama dakika 2-3 anaweza kusubiri, anavaa kwisha inaondoka. Sasa kwa nini tuseme kwamba Rambo tu, mfuko wa Rambo? Kwa nini usianza kuchukua ile na nini ile kofia leo wanauza kwa ajili ya kuweka nywele smart? Hata wanaume pia wanavaa, sijui kuna aina fulani ya na nini ya ule na nini kofia wananunua wanavaa.
Mzura, mzura, mzura. Mzura.
Sasa wakati wanavaa ile helmet juu yake, I don't think inaweza kupata matatizo ya uchafu.
Mama, ama kwa kukatisha mzizi ya fitina, ili ule dereva naye asipate mzigo kubwa, ama unasemaje Tumaini? Kila mtu awe na helmet yake anatembea naye barabarani.
Yeah. Eh.
Hilo uliloongea ni wazo zuri. Kama mtu unajijua kwamba ni mtumiaji mzuri sana wa bodaboda, ni vizuri ukawa na helmet yako. Unakuwa nayo nyumbani, labda una safari kwenda sehemu fulani, unataka kutumia bodaboda, unachukua unatumia.
Sasa basi, ile muda yetu imefika kama kawaida, naona mnajua wenyewe tu, twende tukaone.
Karibu.
Ndio bado shilingi ngapi?
Boda boda. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Ndio. Kwani unaenda wapi?
Naelekea Kinondoni, Mwananyamala, kwa Mtandao, kwa Mtogole.
Sio huko. Basi nani kule naenda kule Endegwe hapa. Wapi tena?
Wapi mimi napajua unapoenda?
Nani Maembe Yanga.
Mwembe Yanga 15,000.
Yo. Toa tano fanya 20. 20 ndio.
Twende tukamuulizane vipi?
Ya mabeto. Wacha basi. Toa bana huyo.
Shika elementi basi twende basi.
Wacha.
Safari tena bila elementi ndugu yangu.
Unaweka ukoro nini? Toa hapa.
Sasa nimekogolo shika bwana elementi.
Watu nafaa watu mingi. Toa bana, toa hapa.
Hebu vaa bwana twende. Vaa twende basi, unachelewesha basi safari kwa niendeka.
Kila mtu na ya kwake.
Sasa nikikula vifaa elementi hapa tena kakamatwa mbele.
Hii watu enefaa, majaso ya watu enejaa sana hapa na mimi nivaa hiyo hiyo.
Sasa ndio na kwako una kwako hapa. Wewe una kwako.
Nyamaza uone basi. Naona mambo hiyo. Ngoja ngoja usitoe pesa, nifaa vibaya.
Uko duniani hapa.
Lete basi. Mabeduo. Haya, mada yetu inaendelea.
Huyu brother alikuwa anasema unaweza ukatumia mzula huu hapa, ukauvaa mzula huu hapa, alafu katika na element ukafunika, umeona?
Ehe. Unafunika.
Kwa hiyo inakuwa ni nzuri, umeona? Kwa hiyo element ni muhimu sana kuitumia kwa sababu ile pale inaokoa usalama wa kichwa chako.
Ukae kwenye gari, wanasema funga mikanda, lakini hii haileti uchawa wala uchafu, lakini bado anakataa kufunga mkanda, anasema ni na nini msumbufu tu.
Unanikaba.
Sasa je, hiyo unasema, unajua kitu kimoja dada, naomba wananchi wabadilike. Kila siku tunasema viongozi, viongozi. Inasema neno la Mungu inasema watu wangu wakinyenyekea, wakiacha uovu, wakiomba, nchi inaponya. Sasa kama hivi kila Mtanzania awe moyo ya kunyenyekea badala ya kunyosha kidole viongozi fulani hajaniambia. Wanakuambia mama kila siku atasema anarudia yale yale, baba atasema anarudia yale yale. Ni kitu cha kila moja wabadilike, sio uchafu wala nini. Hawataki kuwa na utii. Basi kama ingekuwa na roho ya utii na unyenyekevu, kila Mtanzania usikilizeni, uwe na roho ya utii na unyenyekeo, mcha Mungu, nchi itabadilika, usalama itakuja, na sisi tutakuwa na amani na furaha na baraka.
Sawa sawa.
Unajua kwenye pikipiki, acha kuanguka, hata kama unaendesha pikipiki hivi, hata mdudu akikugonga jichoni ni hatari kubwa sana, hatari kubwa sana.
Ule hata ule upepo kuingia machoni.
Vumbi, michanga hapa kwetu Dar es Salaam.
Lakini
Tena fuso ikiwa mbele yako utafikiri karanga macho.
Na ile pale sio ajali tu, yani kuna vitu vingi sana inakuwa inasaidia ile.
bora kupambana na uchafu kuliko ajali.
Bwana wewe umecheka tu, bwana wewe mtazamo.
Sababu itabaki ni hii moja tu, lazima tuvae kofia ili kujizuia, umeona? Kwa hiyo mtu elementi sio kwamba ni mbaya kuitumia. Unachukua ba unatanguliza kofia yako unaivaa, utavaa na elementi, ndio itakavyokuwa hivyo kuokoa usalama wako, ndio itakavyokuwa hivyo.
Kusema kweli faida za kofia ni nyingi sana. Kwa hiyo nini kifanyike? Basi tuendelee kuvaa kofia hivyo hivyo kwa usalama pia wa maisha yetu.
Hapa dawa inasemekana dawa ile uchafu ni watu wafae nini? Kikofia ndani kwa wamama, wengine wakasema waje na mifuko. Lakini kwa nini watu sio wanatembea na ile sumu kama mama alisema pale ya kupulizia hivi?
Mimi disinfectant tatizo kwamba mimi sionagi tatizo kwamba huku tatizo kwenye ule mdomo unaokutana na nani pale pale yani.
Unapulizia.
Pale kwangu mimi ndio issue.
Sasa pale Sasa pale itabidi basi mvae ile kofia ya ujenzi ya fundi ujenzi kama kawaida.
Bora nipande basi bwana. Bora hivyo. Na kwa wale ambao Masai wangependa kutoa hoja zao wafanyeje?
Kwa wale ambao wanaona mnatazama hapo mnachekacheka, ingieni kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, hapo hapo utaona ramani kwamba atakuwa wapi kesho, na wewe uwe mojawapo kati ya hao ambao wako hapo.
Kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, Kiswahili kinaweza kutumika kama lugha rasmi ya kufundishia katika ngazi zote za elimu? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Nachoona ni Kiingereza ndio nzuri.
Mimi naona Kiswahili fundisho moja kwa moja kwa sababu Kiswahili ndio lugha ya taifa letu, umeona?
Japo Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, lakini hakifai kwa kufundishia.
Kinaweza kutumika kwa sio kwa fani zote au kwa masomo yote, hapana, baadhi ya masomo.
Somo la Kiswahili libaki kuwa somo la Kiswahili na somo la Kiingereza, masomo yote ya Kiingereza yabaki kuwa masomo ya Kiingereza, kwa sababu somo la Kiswahili ni lugha ya mama, lugha ya mama tunaita lugha ya taifa.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nasema tembeleeni mitandao ya kijamii. Kama ulishindwa kutazama kipindi, ulikosa muda kwenye TV, hapo hapo unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja yako, unaingia kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania, utaona ukurasa wetu, unatoa hoja yako. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.